Una mdogo wangu kasharudi tena na saizi tutakuwa naye hapa kwa muda mfupi, kwa muda kidogo. Kwa hiyo jitahidi kutafuta hela, acha kulalalala.
Kuhusiana na suala la hela, mke wangu wewe wala usijali. Na mimi mume wangu nishatafuta zamani. Na kingine ambacho naweza kuambia ni kwamba hela haitafutwi, ila hela inategwa, mke wangu.
Aya, sawa mume wangu, nimekuelewa.
Shemeji,
Abe,
karibu nyumbani.
nimekaribia.
Bora hata umekuja, maana kazi zinanizidia humu ndani jamani.
Hata usijali dadangu, mimi nipo.
Mama anaendelea.
Mama nawasalimia jamani.
Ndugu yangu karibu. Naona umefika afu nafikia nje. Na ukizingatia hii ndio mida ya jioni tunaandaa vyakula humu ndani. Alafu naona umekuja na mashuka. Vipi, unalala au?
Sijajia hilo ambalo unalisema wewe, ila lipo lililonileta. Naomba utambue kitu kimoja. Wewe sasa hivi nimegundua ni mlaini kabisa, na isitoshe hutoshi hata kwenye hiki kiganja. Huyo mwanamke unayemwamini, unayempenda, nimeshaichapa muda na nitaendelea kuichapa, na hivyo ni vichache kati ya vile ambavyo lazima nikufanyie.
Umefika kwenye miji ya watu alafu naongea sana. Kipindi mimi nakabidhiwa hivi vya kwangu nilivyo navyo na wazee wangu, waliniambia hivi, sio vizuri mwanaume kama mimi kushindana na mwanamke kama wewe. Hivyo basi na kuacha ucheze sana na mke wangu. Ukimaliza mje mnisaidie kupika humu ndani, maana hizo ndio kazi za wanawake. Umeionaje? Ila wanawake wananiuzi kidogo tu hivi gashayeyuka. Shenzi mkubwa.
Aise, asante sana bwana.
Aise, karibu. Karibu sana.
Vipi mzima?
Mimi mzima bwana.
Sasa huu mguu unaouona ni kwa ajili yako. Yaani nimetoka huko nilikotoka, akili yangu inakuwaza wewe.
Mimi umenikuta kama hivyo, unakuta nipo kazini, kazi zinaendelea. Kwa hiyo mkuu, karibu.
Asante sana. Na lengo lililonileta hapa ni kwako. Nimeshuhudia maneno kadhaa yakikuhujumu ya kwamba una matatizo moja mbili tatu. Kiuhalisia kama mwanaume mwenzako niliumia sana. Hivyo nikaona nije nikupatie dawa ambayo ndani ya wiki 2 itakusaidia na utarudi kuwa mfalme wa familia.
Dokta, unajua sawa umeongea kuhusu dawa. Je, ni kweli itanisaidia? Maana nilivyoenda hospitali niliambiwa sitaweza kupona. Kwa kama itaonekana nimepona, basi nitajivunia na mimi kuwa mwanaume kama wanaume wengine.
Nikuondoe shaka. Ni watu wengi wenye matatizo kama ya kwako tayari nimeshawasaidia na mambo yao yako vizuri. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo nisiwe muongeaji sana. Dawa yenyewe ni hii hapa.
I see.
Sawa eh?
Una uhakika itanisaidia dokta?
Nikuondoe wasiwasi. Najua umetembea sehemu nyingi, umepima vipimo vingi, dawa ulizotumia ni nyingi. Lakini sasa mimi nimekuja kukupa suluhisho la tatizo lako.
Sawa, je, naitumiaje?
Sasa kwenye matumizi unisikilize vizuri, sawa eh? Hii dawa unaitumia asubuhi na jioni, kutwa mara ngapi?
Mara mbili.
Kwa maana hiyo ni dozi ya wiki 2. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 tatizo limekwisha kabisa.
I say. Kikweli nashukuru. Kama yani nitapata sheria kama ulivyosema na nitaitumia mpaka nahakikisha namaliza dozi ili kupona.
Zingatia hilo ndugu yangu.
Mke wangu, mimi nimekuita hapa ndio maana nimekwambia uache hata shughuli za jikoni huko uje tu uje hapa, nitaka tuzungumze mambo yafuatayo. Mke wangu, najua nimekukosea sana mimi hapa nyumbani. Nimefanya mengi mengi mengi, nimekukosea. Na hata wakati mwingine hata wewe ukawa unafikia hatua ya kutaka kurevenge. Sasa mi kama mtu mzima nimefikiria, nimeona kwa kweli hatutafika na hatujengi, tunabomoa. Sasa basi, mimi nakuomba tuyamalize yaliyotokea. Naomba unisamee mke wangu, mimi sitorudia tena ujinga kama ule.
Hivi mume wangu, umeona hauna mada nyingine ya kuongea, si ndio?
Tuishi kwa amani.
Hizo mada za kusema nisamee, nisamee, makosa, makosa, makosa. Unazungumza kila siku lakini jambo limekuwa ni hilo hilo humu ndani unarudia.
Sasa mke wangu, leo siongee kwamba ninabipu, ninamaanisha. Kwa sababu gani nasema hivi? Hata yeye nimemwambia kabisa kwamba mimi anikome mimi na ndoa yangu iliyotulia, na ndoa inaharibika kwa ajili yako.
Bwana wewe, mimi sio katuni, hebu niache mimi.
Sikiliza, yani sasa mbona mke wangu huniamini?
Ushaniona mimi mdoli, si ndio?
Unajua hata Ayubu alikuwa muuaji, si ndio? Hapo nimeenda kwenye maandiko matakatifu. Hata Ayubu alikuwa muuaji, lakini baadaye aligeuka akawa mcha Mungu na alisababisha wengi wakabadilika, wakamfuata Mungu. Kwa hiyo mimi usiwe na ile dhana ya kwamba mimi kwa sababu nilikuwa na tabia fulani na maana siwezi kubadilika. Hapana.
Bwana, sihitaji mahubiri saa hizi, umenielewa?
Nimeamua kubadilika.
Nakupa nafasi ya mwisho. Naomba uniambie, mimi nitajidhihirishaje kwamba umeachana na huyo mwanamke?
Sawa. Aha. Kiukweli kabisa mke wangu, mimi yeye nimemwambia kwamba bwana achana na mimi, hata habari ya mimba hiyo usiniambie, mimi sihusiki. Nimemkatalia hivyo. Na kama huamini, nina simu hii hapa. Namba yake ipo hapa, tulikuwa tukifanya mawasiliano na yeye. Nipo tayari kumpigia na nikajibizana naye na wewe ukisikia.
Isiwe kesi. Lazima upige wewe.
Apiga tu mke wangu. Mimi leo nimeamua kuyamaliza mke wangu, na ndio maana nimeanzia kule, nimemwambia yeye kwanza.
Bwana wewe, kelele za chura zimzuii mama kunywa maji, sawa?
Ah, sawa, piga.
Unazidi kunichanganya tu.
Piga simu mke wangu. Najua nimefikiria. Yaani ya nini yote tuanze kukosana na mke wangu, mke wangu tunapendana alafu inawezekana hapokei kwa sababu amechukia kutokana na niliyomwambia. Nilimwambia mimi sitaki kabisa mahusiano na yeye. Najua ana hasira. Kama ikito.
Halo.
Halo?
Halo.
Nakusikia.
Nani mwenzangu?
Baba Suzi.
Kulikoni? Ulinikataa wewe au? Unachotafuta kwa mimi ni nini? Nakuuliza, unatafuta nini kwa mimi?
Unasikia? Ah, basi tu mimi nitaka nikujulie hali tu.
Eti basi nataka kujulia na ukome kunitafuta. Yaani iwe mara ya mwisho na mwanzo ukiona hii namba yangu tena ukome.
Haya sawa. Si unasikia mke wangu? Umeamini sasa ninachosema? Ah, umeamini mke wangu? Umeamini?
Sema ulichokosea kimoja. Mimi nitaka nikuambie kwamba sitaki unitafute, yani yeye asikutafute wewe.
Yeye asinitafute mimi.
Ndio nilichokuwa nataka kusema. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe ameshadhihirisha.
Umeona? Kwa hiyo yameisha mke wangu.
Sasa hizi tutakuwa kama zamani, si?
Kama zamani. Ndio maana nimeamua kuacha ujinga. Nimegundua ule ni ujinga, mambo hayaendi kwa sababu kila siku tuna shida, tunavutana. Tumetia aibu kweli mitaani hapa. Watu wa heshima kama hao, mara mabegi tunakimbiza mabegi, sisi tunafanya nini? Yaani vituko vya kila aina hapa tumefanya. Sasa nimefikiria nikaona ujinga.
Ah, sawa, sawa basi.
Samahani, mimi naomba hata nisiongee sana. Nimezunguka huko nimechoka toka jana juzi nazunguka natafuta chumba, bora hata nimekuona. Unaweza ukanisaidia dada?
Pale ninapoishi wewe unataka chumba cha hadhi gani?
Yaani kwa nilivyochoka kiwe kimoja viwili, mimi madamu tu nipate mahali pa kujihifadhi.
Maana pale ninapoishi pana chumba kama kimoja hivi kinaweza kikakufaa.
Kitanifaa bwana, kama kweli uhakika kipo. Mimi nilikuwa naomba kabisa unipeleke nikakione.
Basi hamna shida, maana nilikuwa na nimetoka huko nenda zangu nyumbani, basi tuongozane.
Nashukuru dadangu, asante sana. Kondo hivyo shoga yangu. Mwenzako lililonileta mjini, nimekuja kumtafuta baba wa mwanangu.
Baba mwanao
Ndiyo, nimekuja kumtafuta baba wa mwanangu.
yuko hapa mjini?
Yupo hapa mjini na nina uhakika.
Sasa hapa mjini mimi ninavyojua kila mtu yuko bize na mambo yake.
Sawa.
Utampataje huyo baba mwanao?
Yaani nitampata kwa sababu kuna mtu alikuwa anapita na gari huku akamuona stendi. Na kwa muonekano alomuona inaonekana ni mtu ambaye ni mwenyeji kabisa wa mazingira ya huu mji. Kwa hiyo nina uhakika yupo huku.
Yaani kwa kuambiwa baba wa mwanao alikuwa anapita hapa mjini stendi. Hivi kweli unakubali kitu cha kuambiwa? Kama alikuwa anapita anaenda sehemu nyingine.
Hakuwa anaenda sehemu nyingine. Sijui kama umenizingatia, nimekwambia muonekano wake ulionyesha kabisa anaishi maeneo ya huku.
Ungekuwa labda una kithibitisho au picha ungeweza kumpata.
Hilo mbona tatizo dogo shogangu. Picha tu. Picha nipo nayo.
Hebu nione hiyo picha.
Ngoja tuangalie kwenye hii simu kulikuwa na picha yake. Huyu hapa.
Kumbe huyu
Huyo huyo. Unamfahamu?
Mimi namfahamu vizuri sana.
Usiniambie.
Hapa mjini unajua anajulikana sana.
Ehe.
Yaani ni maarufu hapa mjini. Yaani hakuna sio mjini.
Na unapafahamu mpaka kwake?
Yaani imeisha.
Shoga yangu, asante.
Tutaweka muda wetu mzuri. Imeisha.
Nashukuru shoga yangu, maana shida yangu kubwa iliyonifanya mpaka nitafute chumba ndo hii hapa ndugu yangu. Sikuwa na shida na chumba wala nini.
Yaani usipate shida kama ni huyu.
Hivi ni macho yangu au naota?
Lucy, ni wewe? Afadhali nimekupata. Nimempata mwanangu pia.
Afadhali umenipata.
Lucy, ni muda mrefu sana tumepotezana mimi na wewe. Nakumbuka kipindi kile nilikuacha ukiwa mjamzito. Lakini sasa hivi naona upo na watoto wawili. Tafadhali, nataka kujua mwanangu ni yupi kati ya wawili.
Yaani unataka kujua wakati tumekutana hapa njiani. Ungetaka kujua na una nia, na wahenga walisema kwenye nia pana njia. Ungefanya mbinu za kunitafuta unipate, sio kukutana hapa njiani uniambie unataka kumjua mwanao.
Amini kwamba mimi bado nipo pamoja na wewe.
Ila ni harakati za hapa na pale ambazo zilisababisha mimi na wewe kupoteana, lakini sikuwa na lengo hilo. Amini kwamba mimi ni Raji tofauti Raji yule unayemfahamu. Nimebadilika Lucy. Tafadhali naomba kumjua mwanangu ni yupi kati ya hao wawili.
Mimi mwanao naweza nikakuonesha, ila kwa vigezo na masharti. Kama utakubali kulipa gharama toka umeniacha na mimba mpaka mtoto namlea na miaka 9, na kuonesha mtoto.
Lucy, ni hayo tu. Nipo tayari kwa lolote lile. Nilichokitaka ni kimoja tu, ni kumpata mwanangu. Please, naomba unisaidie Lucy.
Robi mwanangu, huyu hapa baba, mwanao ni huyu hapa.
Nakupenda sana mwanangu. Nisamehe mimi baba yako. Nakupenda. Nashukuru sana. Nashukuru kwa hili. Na kuahidi kitu kimoja. Hiyo ahadi yako ambayo unaitaka, mimi nitafanya zaidi ya hapo. Nimefurahi sana kumwona mwanangu.
Huniigizii kweli, maana nyinyi wanaume ni waongo.
Lucy, amini kwamba mimi nimebadilika na nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhusiana na hili. Hebu niambie, unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda hapa madukani kuwafanyia shopping watoto wangu, maana hawana nguo.
Na una muda gani hapa mjini?
Sina siku nyingi sana, na siku mbili tatu tu toka nimefika hapa.
Mimi naishi hapa, lakini naona huu sio muda, sio mazingira rafiki sana kuongelea haya mambo hapa, ila nikuombe kitu kimoja. Nikuombe namba yako ya simu, alafu baadaye nitakucheki sehemu tuonane.
Karibu shogangu, naona leo mapema kabisa unanitembelea.
Asante. Hivi kwanza shemeji yupo?
Katoka. Kuna nini kwani?
Kweli katoka?
Ndio, hayupo.
Maana nina ubuyu hapa nilipo.
Wewe yani unanisisimua, yani sijui nahisi kuna nini. Wewe asubuhi yote hii kuja kunitembelea.
Ndio hivyo. Sasa nikwambie kitu. Hivi unajua kama mume wako ana mtoto nje?
Wewe una hakika unachokiongea?
Nina uhakika.
Hapana, mume wangu hawezi kuwa na mtoto nje afu mimi nisijue. Kwa sababu mume wangu nimekaa naye zaidi ya miaka 5. Hajawahi kuniambia chochote kuhusu mtoto.
Wewe niamini mimi, mume wako ana mtoto nje. Mimi pale ninapoishi nina rafiki yangu bwana. Ana watoto hawa wawili. Kaniambia hivi, unaiona hii picha? Nikasema ni kweli naiona. Akasema hivi yeye, hii picha nimezaa naye mtoto huyu mmoja.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni